Yaani unajua saa nyingine unaweza kuwa na mtu wa maana na usielewe. Unajua wanafunzi hawakujua Yesu ni Mungu mpaka alipomwona anapaa. Shingo zikakaa nusu saa zinaangalia juu hazirudi chini. Malaika akamwambia, shusheni shingo zenu muende, mmechelewa. Hamtamuona tena. Mkimuona hii ni kazi nyingine. Sasa mnaweza kukaa na mtu wa maana lakini msijitambue. Sasa mimi nilipomkuta askofu wangu hapa, na kipindi hicho alikuwa ni askofu, nikamkuta anavaga kawaida sana, kawaida tu. Nikamkuta yuko na mama yake anachambua mchele, alafu analeta maji. Nikasema mzee huyu shemasi huyu hajua mimi ni mkubwa. Anapita anafanya hivi anafanya. Baadaye nikasikia akaja Raymond akasema huyu ndio Evance. Nikaanza kupata aibu. Lakini ni mchungaji aliyejishusha sana, ni wa kawaida sana, na tabia nyingi najifunza kwake. Ndio maana nilipopata hizi nafasi fulani nikasema lazima awe kiongozi wa Dodoma. Kwa hiyo huyu ni mwenyekiti wa Taasisi ya Maridhiano Tanzania, taasisi ambayo inafanya kazi na serikali 50 kwa 50. Yenyewe ni daraja kati ya serikali na dini. Kama serikali kuna mambo haipati tafsiri kwenye dini, inakuja maridhiano. Na kama maridhiano kuna vitu wananchi hawapati tafsiri kwa serikali, tunaifuata serikali. Kwa hiyo sisi tumekutana katikati. Tumekutana katikati, kati ya serikali na sisi. Ndio maana mnaona hata mambo ya dini sasa hivi yametulia sana. Ni kwa sababu tunafanya kazi ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani, tena amani endelevu. Leo Tanzania hatuna utofauti wa dini tena. Leo mashehe, nimeingia na mashehe huko na wakala ubwabwa huko kabisa kabisa, kala ubwabwa. Na mashehe leo wanasema Bwana asifiwe, tena anasema Bwana Yesu asifiwe. Na sisi leo tunasema wasalamu alaikum matullahi wa barakatuh. Kwa hiyo hakuna shida ya dini sasa hivi, ni wewe umtafutaje Mungu kwenye dini yako. Lakini swala la ya kwanza ya pili halipo Tanzania. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana tena sana. Sasa baba yenu ndiyo msemaji, yaani huyu anafanya kazi na mkuu wa mkoa, sio OCD. Huyu ni bosi wa OCD. Huyu anafanya kazi na mkuu wa mkoa, ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, moja kwa moja kwa cheo chake. Baada ya maagizo yake anarudi kwa OCD. Sasa kama wewe ni wakata, umechelewa tu sana. Sasa mnaweza mkakaa na mtu ambaye hamfahamu hapa. Kwa hiyo kuanzia leo mfahamu baba yenu ni kiongozi ambaye ni jicho la serikali. Popote mlipo ni jicho la nini? La serikali. Ni mtu wa muhimu katika nchi yetu kuhakikisha amani na utulivu na faridi unapatikana.